Mwanamume, hii inakuhusu. Yaani ukiwa haupo tayari kufanya haya mambo, sahau ndoa. Yaani wewe ikiwa haupo tayari kununiwa bila sababu, ikiwa haupo tayari kuomba msamaha hata kama kosa sio lako wala haujui sababu ni nini, na kosa sio lako lakini inakubidi uombe msamaha. Ikiwa haupo tayari kumsikiza kwa takriban masaa 2 bila kuelewa anasema nini, kwamba anayoyasema wewe huyaelewi wala hayakuhusu, na hayakuhusu kichwa wala miguu, lakini inakubidi kuitikia tu na kukubaliana anachokisema, basi kakangu, ndoo utaisikia kwa majirani. Ikiwa haupo tayari kujishusha, kwamba sio kila malumbano, sio kila migogoro inayotokea hapo nyumbani wewe unahitajika kushinda. Muda mwingine inabidi ufinike kombe, mwanaharamu apite. Ikiwa huko tayari kujishusha, muda mwingine useme sawa, yamekwisha. Ikiwa haupo tayari kwamba muda wako mwingi uspend na yeye, yaani muda wako mwingi ukae na yeye, utumie ukiwa na yeye kuliko unavyotumia muda wako kwa maswahiba, kwa marafiki na hata kwa ndugu, basi sidhani kama itakuwa upo tayari wewe kuoa. Sawa, eh? Ukiwa hauko tayari kurudi nyumbani mapema baada ya kumaliza shughuli zako mapema tu, usioe. Ukiwa hauko tayari kumvumilia aliye mwenzako mapungufu yake, ndoa haikuhusu. Ikiwa haupo tayari kuishi naye kwa hisia, sio kwa akili, kwa sababu mwanamke, msikilizaji, ni kiumbe anayepelekwa na hisia. Sasa ukiwa wewe haupo tayari kwa haya yote, usioe.